Ni fursa kwa wanawake, tukiangalia kwamba mwanamke ndio kila kitu. Wanawake tunakabiliwa na changamoto mbalimbali.
Kwa hiyo waache muhali, waache haya, waache pengine kuona tatizo lolote la aibu, wawe mstari wa mbele ili kuona kama mafanikio yanapatikana.
Wanawake nchini wametakiwa kuendelea kupaza sauti katika kudai maslahi yao ikiwa ni sehemu ya kutafuta na kutetea haki zao za msingi. Hayo yameelezwa na washiriki wa mkutano wa wadau kuhusiana na kukusanya maoni ya rasimu ya mwongozo wa uanzishwaji wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake. Kufuatia mkutano huo uliofanyika katika ukumbi wa mkutano Makonyo Wawi, wilaya ya Chake Chake Pemba, wadau ambao ni washiriki wa mkutano huo wanaeleza.
Kwa hiyo jukwaa hili tuna imani kwamba litaweza kusaidia jamii yetu ili kwanza kuweza kuzitambua hizo haki zao ni zipi, lakini vile vile je, haki hizo pale ambapo wanazikosa wapi waweze kuzipata.
Na wanawake sasa hivi ni kipaumbele katika jamii, kama ambavyo inaonekana kwamba unapomwelimisha mwanamke mmoja basi umeelimisha familia. Kwa kutokana na jukwaa hili ambalo lipo katika mchakato wa kuanzishwa, basi ni wito wangu kwa wanawake wote wa Zanzibar kwamba walitumie jukwaa hili na wajitoe kutetea haki zao, kwa sababu bila wao wenyewe wao kujitoa kutetea haki zao, basi itakuwa haki zao itakuwa haziendi mbele.
Mwasilishaji wa rasimu ya mwongozo wa uanzishwaji wa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake, ndugu Mohamed Jabir Makame, afisa mwandamizi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ametaja baadhi ya maeneo ambayo yanapatikana ndani ya rasimu hiyo, huku akielezea umuhimu wa kuyafanyia kazi maeneo hayo.
Ni eneo ambalo lina mambo mengi sana, kwa sababu kwenye eneo hili tunaenda kuzungumzia kwanza eneo la malengo, tunaangalia core value, tunaangalia umuhimu wa kuwepo kwa hilo jukwaa, kuanzishwa kwake, lakini pia kuna zile kanuni elekezi. Yako mengi ambayo yanajaribu zaidi kujikita katika kuchambua na kuangalia ni kwa namna gani kwa pengine kama jukwaa litaanzishwa na litaanzishwa kwa msingi upi, lakini pia wale watekelezaji wa lile jukwaa watapaswa watekeleze vipi, na kama ni wanufaika basi hao wanufaika watakuwa wananufaika vipi.
Mkurugenzi Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria, ndugu Hanifa Ramadhan Saidi, ametaja lengo la kuwepo kwa jukwaa hilo litakalosaidia kuondoa vikwazo vinavyowakabili wanawake katika kupata haki zao.
Jukwaa hili limekuja baada ya Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kuona kwamba bado katika nchi yetu tuna changamoto mbalimbali zinazowakabili wanawake kwenye masuala mbalimbali. Mwanzo tulikuwa tuna changamoto mbalimbali zikiwemo kwamba wanawake kutoweza kumiliki ardhi, wanawake kutoweza kurithi, na vile vile wanawake kutoweza kupiga kura, na vile vile wanawake kutelekezwa katika masuala ya ndoa, yani masuala ya family, na kutoweza, na vile vile wanawake kutoweza kupata watoto wao baada ya masuala ya talaka yanapotokezea. Kwa hivyo serikali yetu ya Mapinduzi ya Zanzibar imekuwa ikifanya jitihada mbalimbali kuhakikisha kwamba changamoto hizi zinaondoka kabisa katika nchi yetu ya Zanzibar.
Awali akifungua mkutano huo, mgeni rasmi ndugu Shuweikha Abdallah Omar, afisa mdhamini Pemba, afisi ya Rais Ikulu, amewataka wananchi kutumia fursa itakayopatikana kupitia kuanzishwa kwa Jukwaa la Kitaifa la Haki za Wanawake katika kueleza na kupata ufumbuzi wa changamoto zinazowakabili.
Wito wangu kwa wadau mbalimbali ambao wanapata fursa ya kuchangia rasimu hii ya mwongozo waweze kujikita zaidi katika masuala haya yanayohusu wanawake na kupata haki zao, na waweze kufikiria zaidi katika kutoa michango yao ambayo itakuja kusaidia hapo baadaye. Tuamini kwamba michango ambayo inatolewa kwa wakati huu ni yale ambayo yatakuja kutufaidika kwa miaka mingi wanawake katika kutafuta maslahi na haki zetu ambazo tunastahiki kupata.
Huu ni mkutano ambao umekusanya wadau kutoka taasisi mbalimbali wenye lengo la kupokea maoni kuhusiana na rasimu ambayo itakwenda kusaidia kuanzishwa kwa Jukwaa la Kitaifa la Kutetea Haki za Wanawake hapa Zanzibar. Na mkutano huu umeandaliwa na Ofisi ya Rais Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora kupitia Idara ya Katiba na Msaada wa Kisheria kwa kushirikiana na shirika la UN Women.
Chini ya ufadhili wa European Union na kupitia mradi wake wa utetezi wa wanawake na msichana juu ya changamoto za udhalilishaji. Mkutano huu umefanyika katika ukumbi huu wa Makonyo hapa Wawi Chake Chake Pemba. Nikiripoti Safia Mohamed Rashid, UBTV.